My sister hapa Bomet, nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapa, eh? Akisimamia kusaini makaratasi ya Laboso. Lakini sasa and I have always said we have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. We shall respect, but we shall revisit this agenda. Oh yes, we shall. First and foremost, we shall address ourselves to the people of Kenya. Can you imagine? Even in America, which is supposedly the largest, the greatest democracy in the world. Wakati walishindana George Bush II na Al Gore, Supreme Court ya huko walienda wakasema, kwanza, kwanza, even before we discuss anything else, technicality hii, kwanza we are here to respect the will of the people. Wakaenda kuhesabu mpaka walikuwa wanatoa ile walikuwa makaratasi ile ati hii kura iko namna gani, to reject, to accept, to reject, because they knew as a Supreme Court they cannot overturn the will of the people. Lakini Maraga thinks he can overturn the will of the people. We shall show you in 60 days that the will of the people cannot be overturned by one or two individuals. Na tutakutana huko. Na wacha niseme na hasira kidogo, lakini kwa amani, kwa amani, kwa amani. Yeah? Tutarudi na tukishamaliza tuta revisit hii mambo yenu. Yeah. Na ndipo tunauliza kila saa, kila pahali tukienda. Oh, jaji amesema tunafanya kazi hii, unakuja una block, unaweka injunction. Kwani unafikiria wewe umechaguliwa na nani? No, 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 there's a problem and we must fix it. Going forward, we must fix it. We must fix that problem. We must fix that problem. Lazima turekebishe. Na ndipo tunasema si tumekuheshimu wewe. Tumeagree. Umesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready.